Vipi mtaalamu?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida umemchungulia ukaliagiza.
Hamna moja katika kujaribu vile ambavyo tunajifunza mazoezini ndicho ambacho kimekuja kufanyika.
Miongoni mwa vitu ambavyo mnavyojifunza mazoezini ndio kimekuja kufanyika. Ulikuwa ukifanyia mazoezi udhaifu wa mpinzani, kwa maana mlinda mlango wao kuelekea hii mechi,
Mimi ni mtu ambaye najaribu kila wakati na namshukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo najaribu huwa nafanya vizuri. Kwa hiyo ni moja katika kujaribu.
na kwa namna ambavyo ulivyomchungulia ulikuwa unajua kabisa hapa tukijaribu tunaweza tukapata chochote kitu.
Sahihi, Diarra ni kipa mkubwa lakini kuna makosa kila kipa ambayo anayo. Na katika mchezo huwa tunatumia makosa ambayo wao huwa wanayatumia. Kwa hiyo ni moja ya makosa ambayo nimetumia kama mchezaji kwa kipa ambacho kimetokea ndio kile kizuri ambacho kimefanyika.
Kuna namna ambavyo nyinyi wachezaji inaweza ikatokea kitu ukafanya, lakini pia ukabisha, na ndio nature ya mchezo mpira. Baada ya wewe kufunga, Diarra alikuwa anaonekana kama analalamika. Unadhani nini tathmini ya kile alichokuwa anakisema pale, ama unadhani kwa nini alikuwa akilalamika?
Ni goli zuri lakini ni goli ambalo makosa yake ndio ambayo yamefanyika ile goli ipatikane. Mimi kama mchezaji niliangalia yeye alikuwa amesogea mbele, alikuwa anaomba maji kama ulikuwa katika mchezo. Kwa hiyo ile opportunity ambayo mimi nimeichukua ndio ambayo nimepata kupata goli. Inawezekana akaa katika kulalamika ile situation ambayo imetokea kwa sababu refa alikuwa kapuliza kipenga yeye kabla hajajiandaa. Kwa hiyo inawezekana akawa analalamikia hilo jambo.
Labda umakini ulikuwa hafifu kwa upande wake.
Kila mchezaji na kila mchezo hutokea makosa, ndio maana tunafungwa. Hata sisi tumefanya makosa ndio maana tumefungwa. Kwa hiyo na wao pia wamefanya kosa ndio maana pia tumepata goli.
Wapo wanaosema linaweza likafaa kwa miongoni mwa magoli bora msimu huu.
Nitamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo kwa sababu ndio jitihada zetu ambazo tunazitaka. Kwa sababu mimi bado mchezaji mdogo. Hii nahisi ni msimu wa tatu katika ligi. Kwa kizuri kikifanyika namshukuru sana Mwenyezi Mungu katika kile.
Temi Felix Mnyama alikuwa anawaambia nini baada ya kipindi cha kwanza kumalizika, mnarudi nyumbani sasa?
Mwalimu alihitaji tuwaheshimu wapinzani kwa sababu tuliingia na plani lakini plani ikawa imefeli. Kwa kipindi cha pili tumeingia na kama mliona kipindi cha pili tumecheza mpira mzuri. Kwa hiyo tuliingia kwa kuwaheshimu na kujua kuwa wao ni Yanga.
Kwa nini hamkuwaheshimu kipindi cha kwanza mkawa mnapishana nao, approach ikawa tofauti?
Opportunity ya mpira jinsi ilivyo, kwa sababu kila ndio maana nimesema kila inapotokea kosa ndio unaweza kufunga. Kwa hiyo yale makosa ambayo yametokea ndio yametuadhibu. Kwa kujua kuwa tulikosea ndio maana tulivyorudi tukajirekebisha ili kufanya kitu kizuri.
Umetia mchanga pilau, pengine mtu angeondoka na clean sheet leo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeingia na kuonyesha kitu kizuri. Kwa hiyo namuomba sana Mwenyezi Mungu azidi kunisimamia na pia kuomba nafasi kwa mwalimu ili kuendelea kubaki katika first level.
Shukrani.
Asante kaka.